Kwa kweli wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ama kweli leo nayaona ya Firauni. Huwezi kuamini, ni bibi mwenye umri wa zaidi ya miaka 80. Anajulikana kama Cecilia. Ni bibi kutoka Kenya na anajishughulisha na shughuli za kufunga umeme katika magari. So jambo hili sio jambo la kawaida kabisa kabisa katika maisha ya kawaida kumuona bibi mwenye umri ya zaidi ya miaka 80 akifanya shughuli kama hizi. Hata tu kumuona mtu mwenye umri wa miaka 70 akiwa anafanya kazi kama hizi, basi ni nadra sana kutokea. So huko nchini Kenya, bibi huyu amegeuka kuwa kivutio kikubwa sana kwa watu ambao wameweza kubahatika kukutana naye kutokana na shughuli yake hii ambayo anaifanya, shughuli ya kufunga umeme katika magari. Ukiangalia picha ambazo nimekuwekea zinadhihirisha kabisa juu ya utashi wake katika ufundi huu wa magari, na ni shughuli ambayo ameifanya tangu akiwa binti mdogo mpaka kufikia umri wa sasa hivi. Unaambiwa huyo bibi ana uwezo mkubwa sana kufunga system za kwenye magari, hususan system za muziki katika magari. So kutokana na talenti yake, basi watu wengi wamejitokeza sana na kuweza kumtembelea bibi huyu na kutaka kujua ni siri gani ambayo iko nyuma yake katika mafanikio ambayo anayapata. So kikubwa ambacho bibi huyu anajivunia ni uzoefu katika kazi yake, na anadai amefanya kazi hii tangu akiwa binti mpaka sasa hivi na imemuingizia pesa nyingi na ndio inayomfanya aendelee kuishi mjini. So kuna watu wengi wana talenti zao lakini wanashindwa kuzitumia, ama kuna watu wana talanta ambazo Mungu ameziweka ndani yao lakini wanakushindwa kuzitumia. So bibi huyu ameonyesha dhahiri kwamba ukiwa kijana ama ukiwa mzee unatakiwa kujituma na kuangalia kile ambacho kitakuingizia pesa kirahisi. So bibi huyu ana uwezo wa kufunga system za kwenye magari, lakini pia ana uwezo wa kukata bodi kwa ajili ya kufitisha kwenye magari hayo ambayo pale ambapo utaweka music system. So ana uwezo wa kuchonga na kutengeneza maumbile mbalimbali ambayo ataweza kufiti kutokana na sound yako ilivyo. So bibi huyu ameendelea kujivunia sana kazi yake na analea watoto wajukuu kutokana na kazi yake hii ambayo anaifanya. Na kama ambavyo nimekuambia awali, bibi huyu ana zaidi ya miaka 80. Can you imagine, mtu ana zaidi ya miaka 80 lakini ana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza music system za kwenye magari na zikafanya kazi kama kawaida. Kama ambavyo unaona katika picha hii hapa, alikuwa akifunga nyaya ambazo zipo katika sehemu ya dashboard pale ambapo music system ya gari inakaa. Lakini pia ukiangalia picha hii nyingine hapa, alikuwa akichonga bodi kwa ajili ya kwenda kufitisha katika sound system ya kwenye ile gari. So kuna picha nyingi ambazo nimekuwekea hapa, kama hii pia alikuwa akitesti sasa namna gani ambavyo mziki utakaa na namna gani mziki ambavyo utakuwa ukisound. So bibi huyu amejivunia sana kazi hii na ameifanya kwa muda mrefu na anaifanya kiubora zaidi, na mafundi wanaompelekea basi wanaamini katika kazi yake, na akikutengenezea system ya muziki yako katika gari hutakaa urudi kwa fundi kupeleka gari yako ikashughulikiwe tena kutokana na ubora ambao anao. So hapo ukiangalia alikuwa anafunga ile music system baada ya kuirekebisha na kukaa sawa, na anataka kuibadilisha kuwekea system nyingine mpya. So hapo alikuwa anafunga na baadaye anakwenda anafitisha katika gari, na hii ni hatua ya mwisho ambayo alikuwa akimalizia kuifitisha na kuifunga katika ile dashboard ya gari hii. So hicho ni kitu cha maajabu kidogo na inastaajabisha kuona bibi mwenye umri wa miaka 80 akaweza kufunga system ya gari na ikasaundi poa kabisa, na watu wakazidi kumletea kazi kadri vile ambavyo wanapenda kumletea na wakakubali kazi ambayo anaifanya. So hiyo ni story ambayo nimekuletea kupitia hapa Eddy One TV. Kikubwa cha kufanya ni kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu hapo chini, na mara baada ya kusubscribe itatokea alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote ambazo nitakuwekea. Ulikuwa na mimi EDDY Eddy, tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea mastori kibao ambayo yanaendelea kutrend katika mitandao mingi ya kijamii.